Ihram si lazima nguo nyeupe kama nilivyosema, na nazidi kusisitiza, msijitie magharama mkanunua maguo meupe. Huwezi kuvaa nguo nyeupe kule siku tatu. Na kila siku Uislamu, alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif.
Anapa.
Kila siku utaoga kwa sabuni ambayo haina harufu, na kila siku utabadilisha nguo, na ukiona nguo imeingia jasho sana, manake joto liko lingi, nasikia mara hii itakuwa jua ni kali sana, waweza 50 maximum.
Lingi. Naona wameweka 50.
Kwa hivyo joto ni lingi. Ikiwa wataka kuoga mara mbili waweza, lakini hayo maji ya kuoga pia uyafikirie. Ukifungua shawa ni moto. Ni moto. Ndio mimi hupenda kubeba ndoo kule. Watu huwa waona ajabu, Sister Asya abeba ndoo sijui enda kufua nini.
Wabeba ndo kuanzia huku.
Mimi hubeba ndoo, hutia chakula ile ndoo. Vile vyakula, manake Mtume swalla salam aliwahusia sana mahujaji wakati wake, zama zake, bebeni chakula msende mkaomba. Musiombe, beba chakula. Madamu wewe ni mustatia, una pesa, basi beba chakula, beba nguo za kutosha, beba ninino masurufu yako ya kutosha. Sasa ile tukimaliza kile chakula au nikifika kule, hutia chakula kwenye maboksi ama kwenye mifuko. Halafu ile ndoo huwa naweka maji mimi yapate kuburudi.
Oh, ukaitumia. Ya burudi.
Subhana, maji huwa ni moto. Kwa hivyo maji ukiatia kwenye ndoo kidogo huwa hayajambo, lakini ukifungua shawa waweza ukaruka yakakuchoma. Huwa moto sana maji, hata ndani ya hoteli maji huwa moto, lakini kidogo kule huwa hayajambo. Lakini Mina, ndani ya Mina maji ni moto, hakuna kuburudisha.
Moto.
Kwa hivyo mtu kama huyu atakaa pale Mina ile yaumu tarwiya tarehe 8 atakaa pale, twaanza hizi nguzo twazifuatanisha, halafu na wajibatul haji zinaingiliana katika kufanya ibada ya hija.